Sharifu ndugu yangu, michango bado haijatimia na muda umeshaisha.
Ndio dadangu. Kwa nini sasa michango haijatimia?
Watu hawatoi michango
Kwanza mchango wako mshautoa?
tayari.
Kaka
Mimi bado bwana, hali yangu ni mbaya bwana.
watufelisha.
Najua.
Dada wewe tayari.
Mimi tayari sema katika wiki hii hapa nitafanya kufuatilia.
Ni mchache ujue.
Wewe vipi?
Sasa hivi jamani, kuna mambo matamu kweli humu.
Safi vipi?
Wapi?
Humu.
Kaka, unajua sisi tunajadili jambo la muhimu sana hapa.
Sawa. Ila na mimi mwenyewe naongelea mambo mazuri.
Mambo gani?
Mimi naongelea jamani swala la kupiga kura.
Mimi najua unaongea vitu vya maana, vya msingi. Sasa
Unataka basi kupiga kura tena. Piga kura?
Subiri kwanza kijana. Mimi umri wangu unaoona hapa, nishapiga kura sana.
Ndio.
Haijanisaidia chochote.
Ni
Kakangu, naomba nikuulize swali.
ndio.
Hivi katika kupiga kura huko mimi ninafaidika na nini au ninanufaika nini ili nikapige hiyo kura?
Labda tueleze hapo.
Ehe. Sasa nataka niwaulize swali. Mnajua umuhimu wa kupiga kura?
Hatujui.
Sio hatujui.
hatujui.
Hilo ndio kwa swala la kuniuliza. Wameeleza umuhimu wa kupiga kura. Cha kwanza wanasema kupiga kura inakupa haki yako ya msingi.
Maeleze
Sawa.
Ni haki yako?
Ya msingi.
Ni haki yako? Ni haki yako?
ya msingi.
Na wewe.
Ya msingi.
Ndio. Na cha pili wanasema kupiga kura inakufanya unamchagua kiongozi unayemtaka. Awe mweupe kama wewe, anavaa wigi, anavaa mawani, avai, kaoa, hajaoa, kijana au babu kama wewe.
Kama vile tunaweza kukuelewa.
Sio kama vile mnataka kunielewa. Inatakiwa mnielewe. Na la mwisho jamani, kupiga kura inafanya inaleta demokrasia ya nini?
Ya maendeleo.
Na maendeleo.
Demokrasia ya nini?
Na maendeleo.
Na maendeleo.
Nyinyi mnajua kuna vyama vingi, lazima tuchague.
Kijana anaongea point.
Sio tu mlikuwa mmekaa hapa mnatoa macho mnaniumiza koo.
Sawa.
Acheni ujinga huo.